بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya suratu Yasin. Tulifikia aya ya 77. يقول الله سبحانه وتعالى: أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Kwani mwanadamu haoni kwamba sisi tumemuumba yeye kutokana na tone la manii, kisha sasa yeye ndiye amekuwa mgomvi wa wazi dhidi ya Mola wake. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. Allahu akbar. Na akatupigia mfano na akasahau kuumbwa kwake. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, akasema ni nani huyo atakayeipa uhai mifupa nayo imekwisha mungunyika. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Sema ataihuisha huyo huyo aliyeiumba hapo mara ya mwanzo, naye ni mjuzi wa kila kuumba. Ila akhir alayat. Tutaanza na aya hizi tatu. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: هذه الآيات الكريمات، hizi aya tukufu, فيها ذكر شبهة منكر البعث. Tulianza kuzungumza mwanzo suratu Yasin, kwa suratu Yasin yazunguka katika jambo la ba'th wa nushur, watu kufufuliwa siku ya kiyama. Na ukiangalia suratu Yasin kuanzia mwanzo utakuta yazungumzia maudhui hii mpaka mwisho wake. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, kuanzia kule mwanzo. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ataja shubha, hoja tata walizozitoa kufar katika kukanusha jambo la kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua siku ya kiyama baada ya wao kufa. والجواب عنها بأتم جواب وأحسنه وأوضحه. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hapa akataja jawabu ya hiyo hoja tata waliokuwa nayo, jawabu lililotimia kabisa lamponya yoyote ambaye ana dukuduku katika moyo wake. Jawabu zuri kabisa akawajibu nalo lililo wazi, sababu mwanadamu asahau mengi ambayo yampitia katika maisha yake yaliyo dalili za wazi juu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumfufua baada ya kufa. فقال تعالى: أولم يرى الإنسان المنكر للبعث والشاك فيه أمرا يفيده اليقين التام بوقوعه Wa huwa ibtida'u khalqihi min nutfatin. Je, haoni huyu mtu anayekanusha kuwa atafufuliwa siku ya Kiyama, mwenye shaka juu ya hilo, haoni jambo ambalo litampa faida ya yaqini iliyotimia kuhusu kuwa jambo hili bila shaka? Haoni jambo ambalo lampa faida ya kuwa na yaqini kuwa atafufuliwa siku ya Kiyama? Jambo gani hilo? Wa huwa ibtida'u khalqihi min nutfa. Atizame mwanzo wa kuumbwa kwake, ameumbwa na tone la manii. Thumma tanaquluhu fil atwari shay'an fa shay'an, kisha akapitia stage moja baada ya nyingine, taur baada taur, kuanzia kuwa tone la manii mpaka kufikia kuwa mwanadamu. Hata kabura wa shabba, mpaka akawa mkubwa, akawa kijana barobaro na nguvu zake. Watamma aqluhu wastatabba, na akili yake ikatimia vizuri kabisa. Haangalii hizi daraja alizozipitia yeye mpaka pale alipofikia. فإذا هو خصيم مبين، أي بعد أن كان ابتداء خلقه من نطفة، فلينظر التفاوت بين هاتين الحالتين وليعلم أن الذي أنشأه من العدم قادر على أن يعيده بعدما تفرق وتمزق من باب أولى. Ghafla tu amegeuka kuwa hasimu mkubwa, mgomvi hakuna kama yeye, na wako wengi tu katika wanadamu. Wacha kukanusha kuwa watafufuliwa siku ya Kiyama, bali mpaka kumkanusha aliyewaumba. Jeuri tena, gombana na ugomvi mkubwa sana. Kwa hivyo haangalii kule alikotoka baada ya kuwa amepita katika kuumbwa kwake kutoka katika tone la manii. Aangalie tofauti baina hali hizi mbili, kutoka we tone la manii mpaka amekuwa ni mtu kamili, ili ajue kuwa yule aliyemleta na kumuumba kutokamana na kuwa alikuwa hayuko, qadirun ala an yu'idahu ba'da ma tafarraqa wa tamazzaqa min babi aula, ana uwezo wa kumrejesha tena baada ya kuwa katika ardhi ashakatika katika nyama zake zimekuwa mchanga. Hapa ni sahali zaidi kumleta tena. Ikiwa alikuleta ulikuwa hauko, sasa ushakuwepo. Hivi ukiingia kaburini ukaoza ukawa mchanga, atashindwa yule aliyekuleta kutokamana na kuwa ulikuwa hauko kukurejesha tena? Sasa hili ni kwa akili yako tu, ukifikiria utapata faida kubwa hapa, kuwa yule aliyeanza kuniumba mimi kutokamana na kuwa alikuwa siko, nikapitia kuwa tone la manii mpaka nikawa mimi ni mtu, hawezi kushindwa hata kidogo kunirejesha tena, haiwezekani. Hilo ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Kwa yule aliyefanya hivyo mwanzo hashindwi kurejesha tena. Wadharaba lana mathalan, mwanadamu huyu anayekanusha kufufuliwa kwa uovu wake akampigia mfano Mola wake. Allahu musta'an. La yanbaghi li ahadin an yadribahu, akampigia mfano ambao haimpasi mtu kupiga mfano kama huu. Wa huwa qiyasu qudrati al-khaliqi biqudrati al-makhluq. Kilichowapelekea wanaokanusha kufufuliwa siku ya Kiyama kusema hivyo ni kuwa wamepima na kukisia uwezo wa kiumbe na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-amra المستبعد على قدرة المخلوق مستبعد على قدرة الخالق, na kuwa jambo ambalo ikiwa liko mbali kabisa na uwezo wa kiumbe, basi pia liko mbali kabisa na uwezo wa mwenye kuumba. Wengi katika wale wanaokanusha yaliyoko katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, Ni kwa sababu wamekisia na akili zao punguani na uwezo wao mpungufu. Kwa mfano, tukizungumzia kuhusu suala la maswali ya malaika kaburini, na kuwa sisi hatuna shaka maadamu Mtume sallam amesema litakuwa hili na kila mmoja wetu litampata, kuwa mtu anapoingizwa kaburini jamaa zake wakaondoka, innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, asikia sauti ya michakato ya nyayo zao wakiwa waondoka, awasikia. Eti karibuni wanasayansi wamevumbua kuwa maiti husikia kwa muda baada ya yeye kuondoka, kuna muda kipindi fulani wa bado yasikia. Basi jamaa wakasema mashaallah, Mtume sallam alisema kweli, alisema kweli kabla ya hao. Wao wamevumbua hawakuvumbua, sisi kwetu si muhimu, lakini alisema kweli tangu na hapo. Si mpaka fulani aje aseme kuwa amesema kweli, sisi tuamini alisema kweli. Kwa hivyo yule maiti pale jamaa zake wakishaenda humjilia malaika wawili kama alivyoeleza Mtume sallam, fayuqidanihi, kisha watamketisha yule maiti. Sasa jamaa ukaa akafikiria, watamketisha, tumemlaza pale chini, tukaweka ubao, tukamwaga mchanga, ile nafasi yatosha kukaa kweli? Kwa nini wajua fikiria hivi? Ajifikiria yeye na ule upungufu aliokuwa nao yeye, kuwa yeye sasa, ikiwa mimi siwezi pale kufanya hivi, basi hakuna mtu yuwaweza. Haya ni mambo ya akhira, ahkam zake ni tofauti, na ingelikuwa wewe waona kwa macho yako itakuwa kuna faida gani ya kuwekwa mtihani wa kuamini ghaibu? Na katika sifa kubwa ya waumini, alladhina yu'minuna bilghaibi, yu'minuna bilghaibi. Sasa wengi katika wale ambao wakanusha mambo haya na mengine mengi aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa wamepima mambo na kuyakisia na hali ilivyo duniani na upungufu waliokuwa nao viumbe. Kwa sababu yeye akiambiwa hebu mketishe yule pale chini, atashindwa kumketisha, aona basi pia malaika watashindwa, na kuwa Allah hana uwezo wa kufanya hilo. Sallallahu alaihi. Kwa hawa wakapiga mfano, na haipasi mfano kama huu kumpigia Mola wao. Wakakisia uwezo wao mdogo waliokuwa nao na uwezo wa yule aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala. Fassara hadha almathal biqawlihi, Allah akafasiri ule mfano waliopiga ni upi, akasema qala dhalika alinsan, yule mtu asema man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ay hal ahadun yuhyiha, kuna mtu kweli aweza kufufua mifupa baada ya kuwa ishakuwa chenga chenga, ishalika katika ardhi? Istifham inkar, ay la ahada yuhyiha ba'da ma baliyat wa talashat. Hii ni istifham ya kukanusha kuwa haiwezekani, hakuna aliye na uwezo wa kuifufua hii mifupa baada ya kuwa ishaoza na ishayayuka na kuwa mchanga. Haya maneno yao zungumzia. Subhanallah. Haya maneno ambayo zungumza wampigia mfano nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huku nyuma Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha, usisahau, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin, hukuona wewe ulikuwa tone la manii lilikuwa vipi mfupa? Lile tone la manii liligeuka vipi likawa mfupa na nyama na ukawa na macho na masikio na kila kitu? Umesahau? Msahau eh? Kuwa Allah ana uwezo wa kukufanya vile, atashindwa kukurejesha tena? Hadha wajhu shubhati wal mathal. Kwa wajhi wa shubha yao ni huu, na mfano wao waliopiga ni huu, kuwa haiwezekani bwana, mifupa ikishakuwa mifupa ishakuwa mchanga, vipi mtu ataweza kuregesha tena upya? Wa huwa anna hadha amrun fi ghayati al-bu'di ala ma yu'hadu min qudrati al-bashar, kwa hili jambo liko mbali kabisa Kwa vile ilivyozoeleka katika uwezo aliyokuwa nao nani? Mwanadamu. Maadamu mwanadamu hawezi kufanya hivyo, basi hakuna anayeweza. We nani wewe? Wewe weza kunywa maji tu hapa, maji tu ya kawaida, ukasikia yale maji ya nkudhuru, ukaanza kuendesha kila saa uenda chooni, na huna uwezo wote wa kuzuia. Na wangapi kutokuwa na uwezo ni katika sifa ya mwanadamu, ajiz. Bali kuna mambo ambayo ayaona wazi hivi yampita mbele ya macho yake na hana uwezo wowote wa kuyazuia. Mangapi? Na pengine labda hata si jambo kubwa. وهذا القول الذي صدر من هذا الإنسان غفلة منه ونسيان لابتداء خلقه. Na hii kauli inayotokana na mtu huyu ni kwa sababu ya ghafla aliyokuwa nayo na kusahau mwanzo wa kuumbwa kwake, amesahau. Falau fatana li khalqihi ba'da an lam yakun shay'an madhkuran fawujida ayanan lam yadrib hadha almathal. Lau kama angelikumbuka kule kuumbwa kwake baada ya kuwa alikuwa sio kitu kinachotajwa, akaja akapatikana aonekana huyu hapa mtu amesimama, asingepiga mfano kama huu. Tuchukulie mfano sisi hapa tulokaa kabla ya miaka 100, nataja 100 kwa sababu kuna watu wazima hapa, wazee. Kuna mmoja kati yetu sisi alikuwa akitajwa hapa kabla ya miaka 100, sisi tulokaa hapa. Kuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa akitajwa kuna mtu fulani, wala alijulikana kuwa atakuja hapa duniani. Sasa mbona mtu hujisahau? Kwa ikiwa miaka 100 tu si mingi, miaka 100 tu peke yake, wewe ulikuwa hujulikani kama utakuja hapa duniani. Kila mmoja wetu aliyekaa hapa, kisha aje duniani hapa, asili yake ajua tokamana nini, mpaka amekuwa mtu amesimama asema yule aliyeniumba hawezi kuniregesha. Una wazimu, ankuumba wewe kutokamana na ulikuwa hauko, sasa ushakuwepo, kukuregesha ipi sahali? Ulikuwa hauko akakuleta, ama upo kukuregesha, ipi sahali zaidi? Ikiwa ni kwa akili, itakuwa hili la pili ni sahali zaidi, pamoja na kuwa yote mawili hayana tofauti katika usahali wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akimaliza tu Allah subhanahu wa ta'ala sema kun, kile kitu chao vile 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 anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala, kun fayakun. Kwa hiyo kule kujisahau kwake, lau kama angelikuwa ajielewa, asingelipiga mfano kama huu. فأجاب تعالى عن هذا الاستبعاد بجواب شاف كاف. Allah subhanahu wa ta'ala akajibu huku huyu mtu kusema kuwa kuko mbali kabisa huku kufufuliwa kwa watu, akajibu kwa jawabu lenye kuponya na kutosheleza. Faqala, akasema qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, waambie atakayehuisha hao waliotiwa katika ardhi, katika makaburi yao wakaoza na kupotea kule ndani, yule aliyewaumba mwanzo kabisa, yeye ndiye atakayewaleta upya. Qala al-Imam as-Sa'di wa hadha bimujarrad tasawwurihi yu'lamu bihi ilman yaqinan la shubhata fihi أن الذي أنشأها أول مرة قادر على الإعادة ثاني مرة، وهو أهون على القدرة إذا تصوره المتصور، وهو بكل خلق عليم. Na mujarrad mtu kutasawar hili jambo akaliwaza na kulifikiria, atajua kwa ilmu isiyokuwa na shaka wala shubha ndani yake kuwa yule ambaye amemuumba mwanzo baada ya kuwa alikuwa hatajiki, basi ni mwenye uwezo wa kumregesha yeye mara ya pili.
Kwa nini huwezi kufikiria? Aliyekuleta mwanzo hashindwi kukuregesha wewe mara ya pili, bali ni sahali zaidi. Lau kama utakaa chini utasawari hili jambo na kulifikiria, ni sahali sana Allah kukuregesha. Lakini wengi katika watu wamejisahau. Piga kelele wewe hujikumbuki ulikotoka. Qala al-Imam as-Sa'di wa hadha aidan dalilun thanin min sifati Allah ta'ala. Na hii pia ni dalili ya pili, wa huwa bikulli khalqin alim. Hii ni dalili ya pili katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa anna ilmahu ta'ala muhitun bi jami'i makhluqatihi fi jami'i ahwaliha fi jami'i al-awqat. Nayo ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoenea kila kiumbe kwa hali zao zote walizonazo katika nyakati zote. Wayalamu ma tanqusu al-ardu min ajsadi al-amwat wama yabqa, na Allah yuwajua kile kinacholiwa na ardhi katika mwili wa maiti na kile kinachobakia, Allah yuwajua subhanahu wa ta'ala, vyote yajua. Wayalamu al-ghaiba wash-shahada, na ajua kilichofichika na kilicho wazi. Wa idha aqarra al-'abdu bihadha al-'ilm al-'azim, na mja ikiwa atakiri hii ilmu kubwa aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, alima annahu a'zamu wa ajallu min ihya'i Allahi al-mauta min quburihim, ajua kuwa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kujua mambo yote haya ni kubwa zaidi kuliko hata jambo la kumfufua maiti kutoka katika kaburi lake, si chochote. Ikiwa yuwajua yote hayo, basi jambo la kufufua maiti ni jambo sahali tu, na kila siku mwaliona bwana. Hujapita wewe katika ardhi ambayo imepigwa na jua ikakosa mvua kwa muda mrefu, mpaka mimea yote ikafa katika ile ardhi, ikabaki ardhi haina chochote katika mimea. Kisha Allah akateremsha mvua, tahamaki hivi wakuta kuwa ile ardhi imejaa uhai na kila aina mmea wenye kupendeza. Hili kila siku wewe wapita ukiliona, lakini hushangazwi wewe kuwa hii ardhi ilikuwa imekufa kisha ikawa na uhai. Hili alikuumizi kichwa. Ama wewe wafikiria tu ni mimea peke yake kuwa yaweza kuhuishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe si ni kiumbe pia? Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atakuhuisha, uwezo huo anao. Na watu wanaokanusha hili jambo watakuja kukuta hili jambo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale watakaposimamishwa mbele ya moto wa Jahannam, wataambiwa kwa kejeli na kudharauliwa na kusimangwa. Wamesimama mbele ya moto wa Jahannam, waulizwa, alaysa hadha bilhaq? Hasemeni mlikuwa mkikataa, mwauona huo moto ni kweli? Afasihrun hadha? Sasa semeni ni uchawi huu. Am antum la tubsirun? Alaysa hadha bilhaq? Qalu bala wa rabbina. Wallahi kweli ya Rabb. Lakini kutawafaa nini? Haiwafai chochote. Sallallahu alaihi wassalama. Watakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo jambo la kumpigia mfano Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhuisha maiti halimpasi mwanadamu kulipiga ikiwa atakumbuka asili yake atokea wapi. Basi tumia akili tu. Na mara nyingi watu kama hujifanya wana akili kubwa, wana akili nyingi, lakini hawatumii akili zao katika jambo linalowanufaisha wao. Akili zao wazitumia katika kufur, katika kwenda kwenye kukadhibisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallam. Akili zao wanazoziita kubwa hawezi kukaa chini wakafikiria jambo lenye manufaa na wao. Kwani hili ni gumu kulifikiria kweli? Mtu akae chini afikirie, mimi nimetoka wapi? Umri wako na miaka mingapi? Pengine labda huyu anayepinga na miaka 40. Miaka 50 iliyopita mimi nilikuwa wapi? Na nikiondoka hapa duniani nenda wapi? Msione upinga wao wakajifanya wana ulimi mrefu na mdomo mkubwa wa kupinga. Wallahi hao wanaokanusha Jambo la kuwa watafufuliwa mbele ya Allah waishi na dhiki sana. Ikiwa atakwambia ukweli, hakuna watu wanaoishi na dhiki kama wao. Kwa nini? Kwa sababu hajui endako baada ya yeye kuondoka duniani. Na hakuna jambo gumu kwa wao kama kule kukanusha. Mwanzo akanusha kuwa atafufuliwa siku ya Kiyama, akanusha mpaka uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yuona yuenda kufa. Sasa mimi nikifa nenda wapi? Hana jawabu, kwa sababu si hataki kuamini. Kwa hivyo hana jawabu yeye, hana jawabu mbele yuenda wapi. Sasa hili jambo la muumiza kichwa sana, lakini mu'min mwangalie, mu'min wajua kuwa mbele kuna hiki, kuna hiki, kuna ajua kuanzia kuzaliwa kwake mpaka siku ya Kiyama, mpaka watu watakapoenda peponi wa peponi na wa motoni wa motoni. Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamewawekea wazi. Na ndio ukaona mu'min roho yake baridi, alhamdulillah, ajiandaa kwa ajili ya siku ile nzito, ili ikifika yuko tayari. Na huyu mwingine hakujiandaa, kazi yake amekaa maisha yake yapinga tu, apinga tu, hakuna hakuna hakuna, apinga tu yeye. Kisha ende kesho akhira ajute kwa yote yale alikuwa akiyapinga hapa duniani. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl, watatamani kurudi. Allah sema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Ndani ya moto watamani kurudi duniani. Allah asema hata nikiwaregesha mtarejea hivyo hivyo, nyinyi mtarudia hivyo hivyo. So mkiregeshwa hapa duniani mtajisahau. Si huyo amejisahau, hajiangalii kule anakotoka ni wapi, ili asiwe na maswali kama haya ya kutaka kuleta upinzani dhidi ya Mola wake. Sasa ikiwa iwasahau kitu akiona kila siku, yeye mwenyewe labda ni baba, kila siku azaliwa mtoto, mwaka miaka miwili apata mtoto. Sasa ikiwa hili uzingatie, wewe utazingatia lipi? Ama wamtengeza wewe yule mtoto? La. Kwa hiyo aslan mwanadamu akikumbuka kule alikotoka, halioni ni jambo kubwa mbele ya Allah kabisa kumregesha baada ya kuwa ameingia kaburini na kuoza na kuisha. Allah subhanahu wa ta'ala ajua kila kitu kuhusu viumbe wake. Na hii ilmu ukiwa waiamini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi haikupi tabu wewe kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mjuzi wa kila kitu, atawaregesha viumbe baada ya kuwa wameondoka duniani. Thumma dhakara dalilan thalithan, kisha akataja dalili ya tatu inshallah kuanzia hapo, alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara. Tutakuja kuzungumzia hizo aya katika kikao kitakachokuja, na inshallah biidhnillah itakuwa ndio kikao chetu cha mwisho kumalizia suratu Yasin. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.